Usiku wa kuamkia leo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amezitaja ngoma zake pendwa kutoka kwa msanii Harmonize ambaye pia ni bosi wa record label ya Konde Gang Music Worldwide kutokea kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Na Rais Dr. Samia amezitaja ngoma hizo wakati alipokuwa ameshiriki katika uzinduzi wa album mpya ya Harmonize ambayo imepewa jina la MNS kwa maana ya muziki wa Samia, na inakuwa ni albamu ya tano kwenye karia muziki wa Harmonize. Kwenye uzinduzi wa albamu ya Harmonize, Rais Samia amepewa heshima ya kuwa mgeni rasmi, na hii inakuwa ni kwa mara ya kwanza katika historia ya muziki wa Bongo Flava Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuweza kushiriki kwenye event kubwa kama hizi, haswa katika uzinduzi wa album. Lakini hii inakuwa ni kwa mara ya kwanza kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuweza kushiriki katika uzinduzi wa album ya msanii kutokea hapa Tanzania. Kwenye uzinduzi wa album ya Harmonize kuna viongozi mbalimbali wa serikali ambao wamepata mwaliko, na kiukweli viongozi wamekuwa ni wengi sana ambao wameweza kujitokeza kwa ajili ya kuweza kumsupport kijana wao Harmonize. Kuna viongozi wa serikali, kuna viongozi wa kidini pia ambao walihudhuria, lakini pia vile vile kuna wasanii mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava, lakini wakiwemo pia wasanii wa Bongo Movie pia nao hakuwepo nyuma. Walijitokeza kwa ajili ya kuweza kumsupport Harmonize kwenye uzinduzi wa albamu yake mpya. Na kitu ambacho kimefurahisha watu wengi ni kwamba Harmonize hakuwa mchoyo kabisa kuweza kualika wasanii wa lebo tofauti. Amemwalika msanii Alikiba, lakini pia vile vile amemwalika bosi wake wa zamani kwa maana Diamond Platnumz, licha kuwa Diamond Platnumz hakutokea kwenye event, lakini kiukweli asilimia kubwa sana mastaa ameweza kuwaalika ili kuweza kuondosha ile tofauti ambayo wapo nayo kwa muda mrefu. Baada ya Harmonize kuweza kupiga live performance, kutoa burudani ya kutosha, lakini vile vile watu kuweza kuenjoy kwa burudani tofauti, Rais Dr. Samia kwenye speech yake aliamua kuwapongeza wasanii mbalimbali wa Tanzania wakiwemo wasanii wa Bongo Movie pamoja na Bongo Flava kutokana na makubwa ambao wanaendelea kuyafanya kuweza kuitangaza Tanzania kwenye mataifa mbalimbali ulimwenguni kupitia kwa sanaa ambayo wanaendelea kuifanya. Lakini pia vile vile kwenye speech hiyo Rais Dr. Samia alimpatia maua yake Harmonize kwa makubwa ambayo anaendelea kuyafanya kwenye karia yake ya muziki. Sasa Dr. Samia wakati alipokuwa akiendelea kumpa maua yake Harmonize, ametaja ngoma mbili ambazo ni ngoma zake pendwa za muda wote kutoka kwa Harmonize, zile ambazo tayari ameshaweza kuzitoa. Na ngoma ya kwanza ambayo Dr. Samia ameweza kuitaja kuwa ni ngoma yake pendwa kutoka kwa Harmonize ni ngoma ya Never Give Up, ngoma ambayo imetoka weba kidogo hivi, ni miaka kadhaa ambayo imepita, lakini ni ngoma ambayo inaendelea kuishi na hadi hivi leo Rais Samia anasema kwamba ni ngoma yake pendwa, na ni kutokana na kile ambacho Harmonize ameweza kukiwakilisha katika nyimbo ya Never Give Up. Ngoma ya pili ambayo Dr. Samia ameweza kuitaja ni ngoma ya Nanusu, na ni ngoma ambayo imetoka ndani ya mwaka huu 2024 na ina masiku kadhaa tu tangu iweze kutoka. Na huu ni wimbo ambao Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa siku ya jana ameweza kuweka wazi kwamba ni ngoma yake pendwa kutoka kwa Harmonize, na hii imekuwa ni kitu kizuri sana na kinatia moyo zaidi kuweza kuona kwamba rais wa nchi naye pia anapata muda wa kuweza kusikiliza kazi mbalimbali za wasanii wake. Ni kitu ambacho kinatia faraja na kutia moyo. Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani, usiache kusubscribe channel yetu ya Mshindo TV. Endelea kusalia nasi kwa muda wote kwa ajili ya kuweza kufahamu mambo mengi zaidi kila siku na kila wakati.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.